Moja kati ya taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na kada wa CCM ambaye alikuwa anafahamika kama Idrisa Makise, mkazi wa kule Moshi mjini, baada ya kuweza kuvamiwa na watu wasiojulikana na kisha baadaye kupigwa kwa kipigo kizito ambacho kimepelekea majeraha yake kuweza kuonekana, lakini pia watu wanasema kwamba alimwagiwa kitu ambacho kina kimiminika na kuonyesha ni kwa namna gani pia ameweza kuumia huyu moja kati ya kada wa Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa hii inaweza ikawa na walenga moja kwa moja Chadema, namna ambavyo amekuwa akifanyiwa matukio ambayo ni tofauti na Chama cha Mapinduzi CCM, na kuonyesha ni kwa namna gani wao wameweza kuchukizwa na hiki ambacho kinaendelea. Sasa hii inaenda mbali zaidi na kuonekana kwamba kumekuwa na haja kubwa pia kuweza kupigilia misumari ya moto sana kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa story yenyewe ipo hivi. Kada wa CCM ndugu Idrisa Makishe, mkazi wa Moshi mjini mkoani Kilimanjaro na mwanzilishi wa kundi sogozi la WhatsApp Moshi maarufu kama Moshi ya Moto, anadaiwa kumwagiwa kimiminika usoni, machoni na kisha kupigwa nyundo usiku wa kuamkia leo na watu walioshindwa kuwatambua kwa haraka. Katika video inayosambaa katika makundi ya kijamii ya hasa ya WhatsApp, amesikika akieleza kuwa akiwa Moshi mjini katika majukumu yake ya usafirishaji bodaboda alikodiwa na mteja, kisha mteja huyo kumtaka kumshusha mbele kidogo baada ya kukutana na mtu mwingine aliyekuwa mbeba chupa ya maji, na ghafla mtu huyo alimmwagia maji hayo sambamba na kumpiga na nyundo kichwani kisha kuondoka na pikipiki yake. Akizungumza na Jambo Media ofisini kwake, ofisi ya uhusiano na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kilimanjaro Mawenzi, Bwana Vena Karia amekiri hospitali hiyo kumpokea mgonjwa huyo majira ya usiku Septemba 20, 2024 na kwamba anaendelea kupatiwa matibabu na kuendelea na taratibu nyingine. Wakati hayo yakijiri, wanachama na kundi hilo la WhatsApp wanahusisha tukio hilo na hali ya kisiasa kutokana na mijadala mingi inayojadiliwa katika makundi tofauti tofauti. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa akiwa anaeleza kuhusiana na kile ambacho kimetokea siku ya leo. Mtu wa kwanza sema CCM mnaingizaga nchi kwenye chuki baina ya mtu na mtu, shauri yenu. Hata nyie majeshi mjue hamna familia zenu na hamtakuwa nazo kwenye kazi za watawala wenu, shauri yenu. Mwingine anasema kwamba ashukuru yupo hai hajatekwa. Mtu mwingine anasema kwamba aache drama drama kipindi hiki cha uchaguzi. Mwingine anasema anajisema Maria polepole tutaelewana tu. Mtu mwingine anasema kwamba eti nyundo, unajua nyundo kweli wewe. Mwingine anasema swala la muda tu watajua nini ambacho kinakuja. Mwingine anasema na bado ndo kwanza safari imeanza. Mama yenu si aliongea mambo ya ajabu akijua atawatisha watu, kumbe ndo kwanza amewapandisha hasira. Huyu atalitia hili taifa moto suni, aende zake huko Dubai alikowekeza rasilimali zetu. Mwingine anasema kwamba drama inaonekana, matukio yapo pande zote. Mwingine anasema habari napenda kusikia kutoka kwa watu wao wakiwa wanazungumzia. Mwingine anasema huyo anaonekana kabisa kafumaniwa. Mwingine anasema hapa ameanza kuchangamka sasa, tunajionea mengi mwaka huu. Mtu mwingine anasema Samia na polisi wamesema hizo ni drama, nchi imetulia. Mwingine anasema hao ni wezi wa pikipiki, pole sana, Mungu akupe uponyaji wa haraka, uendelee kuipigania familia yako. Mwingine anasema kwamba hii moto ya maandamano anachochea wenyewe. Mwingine anasema wataanza kumalizana wenyewe kwa wenyewe. Mwingine anasema kaiba mke wa mtu huyo aseme ukweli. Mwingine anasema kwamba sio tindikali hiyo au ni kitu gani? Mtu mwingine anasema mnajimwagia wenyewe, mnataka kututia hasara sisi wa Tanzania. Mtu mwingine anasema inamaanisha bado anahitaji dawa ya kuweza kumagiwa ama inakuwaje? Mwingine anasema Mungu amponye na vyombo vya ulinzi na usalama viwajibike kushughulika na waliotenda hili jambo. Mwingine anasema pole kwake, lakini mabaya yote yanatengenezwa na chama chake CCM, na njia pekee ya kupinga serikali ni kuchochea chuki na machafuko na maandamano, namna ambavyo kila mmoja atakuwa ameweza kuumizwa na hicho ambacho kimetokea. Mtu mwingine anasema kwamba mimi ninavyoona hapo ni wao wenyewe tu wanazidi kujichochea kwa wananchi. Lakini mtu mwingine anasema kwamba pole sana kwa hiki ambacho kimekukuta, ila hongera mpaka sasa umekuwa ni mzima wa afya tele. Mwingine anasema kwamba ukisikia drama ndo hizi ambazo anazisema kiongozi wenu na mwenyekiti wenu. Mwingine anasema kwamba kama vile GG inakaribia kutoa sasa itakuwaje kuhusiana na hichi. Mwingine anasema aache drama tu, hayo anayozungumza sisi hatuwezi kumuelewa. Mwingine anasema ni swala la muda, ukweli utaongea. Mwingine anasema wameisha sasa, inaonekana matukio haya yameanza kutikisa na ni kweli watu hawatiki wa upande wa Chadema tu. Mtu mwingine anasema hili sinema linazidi kuitikisa nchi hususan kwa sasa hivi namna ambavyo matukio yamezidi kuendelea. Sasa watu wamezidi kucomment na kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea na kuonyesha ni kwa namna gani watu wame shangaa kuona hadi moja kati ya viongozi wa CCM kuweza kupigwa na hatimaye kumwagiwa kitu ambacho kinaaminika kwamba ni kimiminika usoni. Sasa ikumbukwe hivi karibuni moja kati ya matukio ambayo yamekuwa yakitrendi kwa hivi sasa ni pamoja na tukio la kuweza kutekwa kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakizungumza ama kuikosoa zaidi serikali. Na ikumbukwe kwamba wakati wa kipindi cha nyuma kidogo watu walikuwa wanatekwa na kupotea katika mazingira ya kutatanisha, wengine wakiuawa kwa sababu ambazo hazijulikani, lakini watu wengine wakisema kwamba watu wasiojulikana ndio hao hao ambao waliweza kumpiga risasi Tundu Antipas Lissu na baadaye wakaweza kuwaua viongozi wa Chadema. Moja kati ya kiongozi ambaye alifariki mwaka 2017 ni Mawazo, ambaye huyu alikatakatwa na mapanga na kisha akaweza kutupwa kando ya barabara. Lakini matukio mengine ya karibuni hivi ni pamoja na tukio la mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa upande wa baraza la vijana Bavicha, ambaye yeye ametekwa mpaka hii leo hajapatikana yuko wapi, na wenzake wawili Frank Mbise pamoja na dereva bodaboda mmoja. Lakini mtu mwingine ambaye kapotea katika mazingira ya kutatanisha ni pamoja na yule ambaye ni kijana aliyechoma picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Shadrack Chaula, ambaye yeye anatokea kule Ntokela katika jiji la Mbeya. Huyu ni moja kati ya vijana ambao walikuwa wameweza kuchoma picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na baadaye akawa wamehukumiwa kifungo cha miaka 2 jela ama kuweza kulipa faini ya shilingi milioni 5,600,000, lakini wananchi wakaweza kumchangia na baadaye wakaweza kumtoa na kisha wiki mbili ama moja mbele yake akawa ameweza kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Lakini mtu mwingine ni pamoja na Kombo Mbwana. Huyu ni moja kati ya kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye anapatikana kule Tanga, na yeye pia alipotea katika mazingira ya kutatanisha, lakini baada ya siku 29 jeshi la polisi likasema linamshikilia kwa makosa kadha wa kadha. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na kutakia wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.